Okay, mtazamaji wa SNS, niko na Monalisa. Kama unafahamu, leo Nandy ndo anazindua albamu yake na Mona ni miongoni mwa watu ambao wamehudhuria. Mambo?
Poa.
Uko poa kwanza, fresh kabisa.
Niko fresh.
Umekuja leo kuhudhuria uzinduzi wa albamu ya Nandy. Nataka kufahamu kwanza, muziki unachukua nafasi gani katika burudani kwenye ulimwengu wa maisha yako?
Oh, mziki unachukua kila kitu, yani kila kitu, kwa sababu kwanza mimi napenda mziki, mimi ni mpenzi wa mziki toka niko mdogo, familia yangu inapenda mziki, kwa hiyo najikuta napenda mziki sana na sichagui ni mziki wa aina gani, as long as ina sound vizuri masikioni mwangu nipo. Umeelewa? Na unakuta labda muda mwingi mimi huwa sana sana ni mtu wa kuwa peke yangu, labda mizunguko nini, kwa hiyo hata kwenye gari ni mziki. Kwa hiyo unakuta maisha yamezungukwa na mziki. Na mziki wa Nandy napenda toka nilipoanza mpaka sasa hivi hajawahi kuniangusha. And I'm here to support.
Track gani ya Nandy ukisikia waga inakukuna sana, inakugusa sana?
Kivuruge ilikuwa nzuri sana. Yeah, amefanya nzuri na gusagusa Kivuruge. Hii ya juzi hapa inaitwaje?
Aibu.
Aibu. Nice. Yani amna track ambayo ametoa nisipende kiukweli. Napenda track zote.
Umehitaji Kivuruge. Kivuruge inazungumzia story fulani ya kutendwa na nini. Hii isha kutokea labda kwenye maisha ya kawaida.
Who am I nisivurugwe? Yeah, ishawahi kunitokea. Ishawahi kuvurugwa sana tu.
Yeah. Ilikuwaje situation kwa upande wako?
Kawaida tu kama ilivyokuwa kwenye ule wimbo, weka usikilize vile vile utapata jibu.
Oh, yeah. Safi, kumekuwa kuna trend ya wasanii wa movie labda na taaluma zingine kuhamia kufanya muziki. Wewe kwa kweli ikoje? Tutegemea labda siku moja kumuona Mona naye ana perform, anafanya muziki.
Jamani nyinyi, hapana, mimi naomba tu nibaki kuimba bafuni.
Oh yeah.
Yes, hamtawahi kuniona naimba mziki kwa sababu siamini kama naweza kuimba.
Okay.
Yeah, nibaki tu kwenye kuigiza huko jamani, tupeane tu heshima yani. Ehe, kama huyu anajua kuimba bwana, heshima zako, baki tu kuimba. Mimi bwana huko siwezi. Ila yeah, labda Sonia anajua sana kuimba.
Nitakugusia baadaye kuhusu Sonia, lakini for now tuzungumzie tuzo kwa sababu ni miongoni mwa wasanii wa Bongo Movie ambao wamekuwa ukishinda tuzo mara kwa mara. Hivi unafikiri kwa nini wasanii wengine wamekuwa na fail katika swala la kwenye masuala ya tuzo?
Hilo swali ni ngumu sana, siwezi kusema kwa nini wengine wanafeli, sijui. Lakini kwa nini mimi na succeed pengine ni kutokana na historia yangu toka nilipoanza miaka 19 kwenye tasnia, sijawahi kutoka, sijawahi kuchoka, nimekaza buti. Labda pengine nimefanya kazi ambazo nzuri zinaonekana, pengine ndio sababu ya mimi kupata hizo tuzo ambazo napata. Wengine sijui.
Okay.
Yeah, sijui. Siwezi kusema.
Mmoja ya vitu ambavyo huwaga najiuliza siku zote, Mona, lini tutashuhudia ndoa kutoka kwako?
Jamani nyinyi vipi, mbona sasa hivi bwana nimeshaolewa?
Kimya kimya.
Amna, nimeolewa na Yesu Kristo.
Are you serious, Mona?
I am.
Oh, yeah.
I am.
Najua vile vile una mtoto na mwanao anamaliza form 4, sijui mwaka huu mwakani.
Mwaka huu.
Okay. Na nimeona baadhi ana page Instagram.
Ndio.
Hivi kitu gani labda upende mwanao akifanye kwenye masuala ya mitandao, upende kuona anajihusisha nacho?
Sipendi nikiona labda anapost vitu ambavyo havieleweki. Na yeah, yeye kama teenager unajua wanapitia maisha yao wenyewe, wana ulimwengu wao, afu wanaona labda kama mama anazingua hivi, yani mama mbona maisha yako hivyo yani, afu unazingua yani, chill. Lakini namuingizia maneno na namueleza kila siku anaelewa. So yeah, hicho ndio kitu ambacho sikipendi.
Kumetokea matukio mengi hapa katikati ya kimitandao, nadhani umeyaona na umeyashuhudia kwa sababu nawe vile vile upo kwenye mtandao. Tukio gani lilikukera sana, lilikugusa sana, ukaona labda maybe ukupata nafasi ya kulizungumza, so right now labda unaweza ukashare kwa sisi?
Matukio tu ya wadada kukubali kushutiwa video za faragha. Yani no, yani sidhani kama ni kitu kizuri. Inabidi yani tujiangalie sana kwenye hilo. Wengi sio kama na wanaume wanapenda sana ya baby, hii ni kwa ajili yetu tu private. Hakuna kitu kama hicho. Yani ukikubali kuchukuliwa yani umekwisha yani. Kwa sababu leo mpo vizuri, kesho ukimkosea Anaweza akatumia hiyo video against you kukumaliza, umeelewa? Kwa hiyo tujichunge sana, yani sana sana sana. Pengine mtu anaweza akakutegea kamera kibahati mbaya, hiyo inaeleweka kwamba mtu amekutegea, lakini unakuta wengine wanawake wenyewe ndio wako involved, yani wao ndio wanachukua sasa zile, inakuwa sio vizuri. Ndio maana ikaitwa lile ni jambo la siri la faragha tu, uibakieni huko huko, mnatuonyesha, kwani sisi hatujui? Tunafanya, kila mtu anafanya, lakini sasa kila mtu akionyesha vitu vyake itakuwaje jamani? Yeah, hivyo.
Ni kitu gani labda tusitegemee kumuona Mona akishare kwenye masuala ya mtandao ya kijamii ukiacha masuala ya faragha?
Kitu ambacho ninashare kwenye mtandao ni kitu ambacho nataka wewe ukijue, lakini kitu ambacho sitaki ukijue, I won't share it. Bas, unaweza nikashare my family, nikashare kazi zangu na vitu ambavyo nafanya hivyo. Yaani chochote utakachokiona kwenye page nimekuachia wewe ukifahamu.
Umeonekana kwenye video ya Ben Pol Mtala nayo, na nilikuwa nilifanya interview na Ben Pol nikamuuliza swali hili, akasema alikuwa anatamani sana kufanya kazi na wewe na alikuwa anapata kigugumizi sana kwa kuapproach kutokana na anavyokuheshimu na nini. Labda niambie Ben Pol ni mtu wa namna gani akiwa location?
Yuko poa, ni mpole, mstaarabu, anajua anachokifanya. Yeah, mi nampenda Ben Pol, napenda kazi zake na yeye hajawahi kuniangusha. Napenda yani mimi mtu fulani hivi wa kupenda vitu vya classic, sielewa. So Ben Pol yani yuko poa. Kwa hiyo hata alivyonifuata kwanza nikasita, like, mimi video queen no. Akasema hapana, huu wimbo unakufaa kabisa. Nikamwambia no, nipe niusikilize. Alivyonitumia, nilivyosikiliza kwa mara ya kwanza nikasema okay, kama unakuja yani kama najiona mimi ndani ya hiyo video. So nikasema wacha nimsupport kwa sababu napenda kazi zake. Basi.
Mona, nashukuru sana kwa time yako.
Asante.
Mimi naitwa Chris Favors, nilikuwa napiga mastori na Monalisa. You already know baby. SNS.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.